Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ashhadu bi annahu ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم فقد فاز المتقون. روى مالك بن أنس رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه يقول: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني لغفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغ ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك. يا ابن آدم، لو أتيتني بقراب الأرض خطايا، لو أتيتني بقراب الأرض خطيئة ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الإمام الترمذي. Ndugu Waislamu, katika silsila ya maudhui tuliyokuwa nayo Ijumaa mbili zilizopita yaliyokuwa yakifungamana na kumuomba Mwenyezi Mungu na kumtaka msamaha na kutatua miongoni mwa mashakil tunayoishi nayo, tukalizungumzia suala zima la dua, kisha tukarudi tukazungumza suala kwamba turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kufanya hivyo ni kutatua baadhi ya matatizo tunayoishi nayo. Watu wa Nuh walivyomuasi Mwenyezi Mungu walizuiliwa mvua mpaka kizazi, muda mrefu wakawa hawapati mvua, na kuto kupata mvua vile vile ni miongoni mwa adhabu zilizowakumba watu waliomuasi Mwenyezi Mungu. Lakini hata pia kupata mvua ambazo mvua zenyewe ni mvua zisizokuwa na tija, ni zenye kuleta hasara na maafa na majanga, pia sio ishara ya kheri katika waja. Kwa istighfar bado ni dawa kubwa ya matatizo mengi ambayo tunaishi nayo, yawe ya hali, yawe ya mali, yawe majumbani, kila pahali kunahitaji kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tutengeze kati yetu na kati yake Jalla Jalaluhu pale tulipokuwa tumeharibu. Hadithi niliyoitanguliza aliyoisimulia Anas ibn Malik khadimu Rasulillah, anasema nilimsikia Mtume akisimulia maneno anayoyapokea kutoka kwa Allah. Na maana hii ni hadithul qudsi. Mtume anasema Mwenyezi Mungu anasema hivi: ewe mwanadamu, hakika yako wewe muda wowote ambao unaniomba na muda wowote ambao una matarajio nami, basi nitakupa matarajio yako na sina khiana ya kukunyima maombi yako. Muda wowote, wakati wowote, ukienda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, milango yake iko wazi. Kwa marajautani wa da'autani, ukinitarajia, ukiwa na raja, ukiwa na hope, mimi nitakuhakikishia matarajio yako yote na yatimiza, na maombi yako yote unayoniomba na hakikisha kwamba naitikia, na wala sitojali kitu chochote. Ya ibna Adam, ewe mwanadamu, lau balagha dhunubuka anana sama, lau dhambi zako zitaenea zifike mpaka mbinguni. Anana sama, yani mawinguni au hata mbinguni, zianzie chini mpaka juu, kutoka katika sehemu uliyokanyaga mpaka upeo wa macho yako. Lau balagha dhunubuka anana sama, kama yatafika madhambi yako upeo wa macho yako huko juu mbinguni kutoka ardhini, lakini thumma astaghfartani, pamoja na dhambi zako kuwa nyingi kiasi hicho, lakini wewe ukaniomba msamaha ukastaghfiru, basi la ghafartu lak, na mimi nakuahidi kwamba dhambi hizo zilizokuwa nyingi kiasi hicho nitakufutia, nitazisamehe. Sehemu ya mwisho ya hadithi hii ndiyo inamaliza kabisa matatizo yako ya kufikiria kwamba mimi sina msamaha. Allah anakuambia ya ibna Adama, ewe mwanadamu, lau ataitani biqurabil ardi khataya, wacha hilo nililotaja huko nyuma, kama utaijaza hii ardhi yote makosa na madhambi na maasi, wewe mwanadamu, yani acha wanadamu wote, wewe peke yako dhambi zako zimejaa ujazo wa ardhi hii tunayoishi. Thumma laqitani, kisha ukakutana nami, walam tushrik bi shay'a, na hukunishirikisha mimi na yeyote yule awaye, la ghafartu lak, na uwezo wa kukusamehe madhambi yako yote. Hapa tunasomeshwa jambo moja kwamba Mwenyezi Mungu kumbe hana haja ya kumwadhibu mtu, ni mtu mwenyewe huwa anaitafuta ile adhabu ya Allah, anakutafutia sababu akusamehe. Ndio maana Ibilisi alipokuwa na hiwar bainahu wa baina Allah, yauma an umira an yasjuda li adama falam yasjud, alimwambia Mwenyezi Mungu, wa izzatika wa jalalik, na apa kwa nguvu zako na utukufu wako wewe Mwenyezi Mungu, la ughwiyannahum ma damat arwahuhum fi ajsadihim, na apa hawa wanadamu ambao baba yao ni huyu aliyesababisha mimi nimelaaniwa, na apa na mimi nitawapoteza, nitawapoteza maadamu wako hai, roho zao zimo katika viwiliwili vyao, nitahakikisha na mimi ninawaingiza katika kundi la waliolaaniwa. Aliapa hivyo Iblisi, na naam, kazi hiyo anaifanya kutokea wakati huo mpaka sasa hivi. Ndio maana milango yote hii kuwa wazi, lakini mwanadamu wala hashughuliki. Pamoja na kupigiwa kelele tubu tubu tubu, bado unaona kama maanake hajafanya dhambi yoyote, anaongeza na mengine, anakufa hakutubu, kwa sababu Ibilisi kaahidi kwamba wallahi, kwa uwezo wako wewe, madamat arwahuhum fi ajsadihim la ughwiyannahum, nitawapoteza kwa nguvu zako, kwa uwezo wako. Na Mwenyezi Mungu akamwambia, ikiwa wewe unaapa kwa nguvu zangu na uwezo wangu kwamba utawapoteza, wa izzati wa jalali, na mimi naapa kwa nguvu zangu na utukufu wangu, La astaghfiranna lahum ma damu yastaghfirunani, na mimi nitawasamehe makosa yao unaowapoteza wewe ukawasababishia, maadamu wananiomba msamaha. Wewe wapoteze na mimi kupotea kwao, na mimi nawasamehe. Sasa kazi yako wewe ni kupoteza, kazi yangu mimi ni kuwakubali msamaha maadamu wananiomba msamaha. Qul kullun ya'malu ala shakilatihi. Sasa kila mmoja afanye kazi yake. We kaendelee na kazi yako ya kuwapoteza, na mimi kazi yangu ya kuwasamehe maadamu wanaomba msamaha inaendelea. Ndugu zangu, huyo ndo Mola wetu, huyo ndio Ghafurur Rahim aliyetupa nyenzo zote na hali zote za kutaka kutusamehe makosa yetu. Lakini sasa kuna mambo mengine Mwenyezi Mungu ametutanabaisha kupitia kwa mtume wake, kama hili jambo la mwisho, innaka law ataitani biqurabil ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'a, kama utaijaza dunia yote maasi lakini ukafa ukakutana nami hukunishirikisha, umekufa huna dhambi ya shirki, ambayo katika visiwa vyetu hii shirki imekuwa kama vile juisi ya mua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo dhambi anayoichukia kuliko zote. Anakuambia Allah, ukinijia huna shirki, basi nitakusamehe pia. Uwezo wa kukusamehe uwezekano ni mkubwa kabisa, maadamu hukunishirikisha. Allah. Ndugu zangu, hadithi ya Abu Huraira katika yale aliyoyasimulia Al-Imamu Tirmidhi katika suala zima la kumwomba Allah, Mtume anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, wakati mkistaghfiru, mkimwomba Mwenyezi Mungu chochote katika dua zenu, hakikisha kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu huku ukiwa na yakini kwamba utakubaliwa dua zako. Hili ni jambo muhimu sana katika toba tunazoziomba na istighfar na dua. Niaminini ndugu zangu, tunavyosema kwamba miongoni mwetu wengi wetu suala la kuomba tunalifanyia mchezo. Hata tunaposema sasa, jamani tuombeni, watizameni watu katika seriousness ya maombi yao. Mwingine mikono ameweka hivi, mwingine ameweka hivi, mwingine manake hayupo kabisa. Lele tunaomba dua, muangalie tu mtu ile body language, ule mwili wake namna ulivyo. Niambieni ukweli, kama litakuja tajiri mmoja hapa sema jamani, nimekuja na mihela, sasa anayetaka aombe tu nitampa. Tutaomba vipi? Tutaomba vipi hizo hela? Tutavurugana msikiti huu, nusu yake wanaweza wakafa. Yuko serious mtu, yaani umekuwa serious kiasi cha kumuua mwenzako. Kwani watu wangapi wanakufa katika kugombania michele? Mtu amekosa kiungo katika kuvurugana kwa sababu fulani anatoa mchele wa zakatul fitri. Mtu kagongwa na gari kwa sababu ya nini? Kukimbilia na yeye apate katika vile ambavyo vinagawanywa katika mambo ya kidunia. Yuko serious katika maombi yake, lakini ukija kwa Allah, Rabbana atina fid dunya, hata ukiuliza ulikuwa unaomba dua gani, hawezi kuelezea. Umeswali umemaliza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fanya observation wewe, siku moja nenda msikiti wowote, ukimaliza kuswali salatul maghrib, waulize kama watu wawili watatu, Imam kasoma sura gani leo baada suratul Fatiha? Ukipata jibu sahihi njoo niambie kama mimi muongo. Jinsi ya watu wala hawapo. Ndio maana imam mara nyingine wanakosea wala hasahihishwi, anachanganyikiwa katika sura, hakuna mwenye kumtoa katika hilo. Attention haipo, si katika swala, kuja katika maombi ndio kabisa kabisa.
Tumepatwa na nini? Kweli hiyo ndo yakini ya kumwomba Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna nyakati namna alivyokuwa akiomba dua mpaka sahaba anamwambia Rasulullah, Allah kisha kusikia, mpaka shali lake linadondoka. Anasema mpaka makwapa yake weupe wake unaonekana. Aina za kunyanyua mikono hapa zote zimepokewa Bwana Mtume Muhammad alikuwa akifanya, namna alivyokuwa serious katika kuomba kwake. Anasema inna Allaha hayyun karim yastahyi an yarfa'a al-'abdu yadayhi ila as-sama wa yaruddahuma sifran. Mwenyezi Mungu anaona haya kumwona mja wake kanyanyua mikono. Kitendo cha kunyanyua mikono unamuomba Allah, anaona haya kuirudisha ile zero, tena zero inaokaa upande wa kushoto, hakuna kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa kwa sababu anaona namna gani. Ndio anasema Mtume, ud'u Allah, muombeni Mwenyezi Mungu wakati unapoomba, hususan unapotaka msamaha wa istighfar. Wa antum muqinuna bil ijabati fa inna Allaha la yaqbalu du'a qalbi ghafilin sahin au lahin. Inna Allaha la yaqbalu du'a qalbi ghafilin lahin, Mwenyezi Mungu haipokei dua ya mtu ambaye ameghafilika moyo wake au hayupo kabisa, anaomba wala hajui anaomba nini. Ndio maana Mtume sala salam alikuwa akiwakataza watu kama wamenyanyuka usiku kuomba, kama wanasoma, kama wanasali, lakini usingizi unawashinda, anasema la liyusalli ahadukum nashatan, msisali huku mnasinzia sinzia. Kamwona mmoja katika wake zake kafunga kamba, anauliza kamba ya nini? Sema hii inashikilia ili nipate ku resist ule usingizi na kugombana nao. Anasema no, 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 no. Mtu asali akiwa active, akiwa anajua anachokisema anachokifanya. Msije mkamtukana Mungu hamjui. Unajua unasema nini? Unajua unasali kitu gani? Lazima ile yaqadha iwepo, na hususan wakati unapomuomba Mwenyezi Mungu. Ndio baadhi ya masahaba walikuwa wakitizama, wakiwaangalia, kweli watu wana shida kwa Mola wao, kweli watu wana haja kwa Mola wao. Mmoja anaambia, wallahi inni la ad'u Allah ta'ala hatta almilh, mimi humuomba Mungu mpaka madonge ya chumvi huwa pia namwelekea yeye, namuomba anipe hata kitu ambacho unakiona wewe hakina thamani yoyote, pia namuomba Mungu subhanahu wa ta'ala. Vile walivyokuwa wanajua kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kila kitu. Ndugu zangu, katika suala hili tumefeli wengi. Ile awareness kuwepo katika wakati wa masala ya ibada imekuwa ada, na kitu ukikifanya mara nyingi inakuwa kina mazoea mazoea mpaka ile uhalisia unaondoka. Ndivyo tunavyosali wengi wetu tunaosali, hatujui hata namna pia ya kuswali, hatujui maneno yanayosemwa ndani ya sala, lakini umeona kundi na wewe unafuata, na hivyo hutaki pia kukaa ukasikiliza nini kinachosomeshwa ili mtu upate kujua swala yake. Maombi haya tunayoyaomba siku zote, dua hizi tunazoziomba misikitini, nyuradi tunazozitoa baada ya sala, pia Muislamu mpaka leo hujahifadhi hata namna ya kusema subhanallah, hujahifadhi kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Una umri wa robo karne sasa hivi, lakini maneno yanayosemwa kila siku misikitini, pia ukikaa na wenzako ukiambia bwana tupe dua, pia hujui dua mpaka atafutwe shekhe. Dua pia hujui kuomba. Akifa mtu maiti hujui umfanye nini, huanzie wapi wala umalizie wapi.
Unawatafuta watu kama kwamba kuna watu special kazi yao ndo hizo tu. We kazi yako nini? Muislamu, haya mambo ya mazoea mazoea sasa tuyaache. Vijana tuatendi katika misikiti inayosomeshwa dini, tuhudhurie darasa, tujue namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kihakika, kiukweli kabisa, namna ya ibada. Haya ndiyo yatakayotufaa kesho akhira, na tuchague maneno ya kumwambia Mwenyezi Mungu wakati wa kumwomba. Ikhwatal iman, miongoni mwa maneno mazuri niliyowahi kuyaona watu wanamuomba Allah jalla jalalu ni maneno ya bwana mmoja aliyekwenda Makka kuhiji, akamwambia: Ilahi, Mola wangu, ya man yujibu dua almudtarri fi dhulami, ewe mwenye kuitikia dua ya mwenye kuomba wakati wowote, hata kuwe kuna kiza. Ya kashifa dhurri wal balwa maa saqami, ewe mwenye kuondoa dhiki na balaa na maradhi. Laqad nama ahlu wafdika hawla albaiti wantabahu wa anta ya hayyu ya qayyum lam tanami. Angalia wageni wako wamelala kila mmoja, wengine wameamka, wale mahujaji wanaokwenda wametapakaa kila mtu usiku, wamelala, wengine wamenyanyuka, wameamka. Wa anta, lakini wewe ya hayyu ya qayyum lam tanami, hulali, ewe ule hai unayejisimamia mambo yake. Nini mwisho anasema? In kana ahlu tuqa fazu bima amilu faman yajudu ala alasina bilkarami, ikiwa wacha Mungu wamefaulu kwa wema walioutenda, sisi wacha Mungu tutaenda kwa nani ili tustirike isipokuwa kwako wewe? Basi na sisi ambao si wacha Mungu pia ni wako. Ama maneno haya ni miongoni mwa maneno mazuri ya kumbembeleza Allah katika maombi na kuonyesha kwamba serious mtu na yale aliyoyatenda maasi yanamuuma, lakini anajua na karamu ya Allah subhanahu wa ta'ala ipo. Mwingine akasema, ala ayuha almaqsudu fi kulli hajatin ilaika ashku dhurra faqbal shakawati, ewe mwenye kukusudiwa kwa kila haja, anamwita Allah. Ala ayuha almaqsudu fi kulli hajatin ilaika ashku dhurra faqbal shakawati, nimekuja kwako nashtakia yale madhara yaliyonigusa, nikubalie mashtaka yangu, nikubalie hili langu. Laqad ataituka bi'amalin qabihatin radiatin, nimekuja kwako nakiri kwamba matendo nilionayo ni machafu, amali nilionayo ni mbovu, a'malin radiatin. Wama fil wara abdun jana kajinayati, na hakuna katika waja wako aliyetenda kama niliyoyatenda mimi. Nakiri hilo ya Rabbi, naamini, sisemi uongo kwamba eti mimi ni mwema. Hapana, mimi sio mwema, kwako nashtakia, na kweli ni mtenda dhambi, amali zangu ni mbaya, na sioni kama kuna mtu aliyenizidi katika amali mbaya. Ma fil wara abdun jana kajinayati, lakini nini? Atahriquni binnari ya ghayata almuna aina rajai fika aina mahabbati, mimi ninakupenda ya Rab, katika watu wanaokupenda mimi nakupenda, lakini pia mbali na mapenzi, mimi nina matumaini makubwa kwako kwamba wewe ni msamehevu, kwamba wewe unawapokea watenda dhambi pia. Ikiwa utanichoma na moto na kuniunguza na jahannam, mapenzi yangu yako wapi kwako? Matarajio yangu umeyaweka wapi kwako? Hii zote ni njia za kumbembeleza Allah subhanahu wa ta'ala na kukiri mtu nuksani yake aliyokuwa nayo ili akasamehewa. Tumalize hadithi zetu kwa moja miongoni mwa maneno mazuri ambayo yanatia motisha wa mtu kufanya wema na kujiepusha na maasi na madhambi. Aliyesema Abul Abbas katika maneno mazuri sana ya kumtia mtu nguvu, anasema hivi: inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, akhfa khamsan fi khamsin li khamsin, Ameyaficha mambo matano ndani ya matano kwa sababu tano. Akhfa khamsan li khamsin fi khamsin, ameyaficha mambo matano ndani ya matano kwa sababu ya mambo matano. Akhfa, kitu cha mwanzo alichokificha, saata alijabati fi yaumi aljum'a, ameificha saa ya kukubaliwa dua mtu anapokuwa katika siku ya Ijumaa. Bwana Mtume anasema fiha saatun la yuwafiquha abdun muslim yad'u Allah ta'ala fiha bid'wa au qa'imun yusalli illa istajaba Allahu au illa a'tahu Allahu ma yurid au ma yasha. Ipo saa moja katika siku za Ijumaa kama leo, ukiafikiwa kuipata hiyo, anasema Mtume, Mwenyezi Mungu anakupa unachokitaka utakachoomba siku hiyo. Saa sio saa hii ya 24 hours. Saa hiyo kwa lugha ya Kiarabu saa yani ni muddatun min az-zaman, ni wakati fulani katika wakati, ndio saa, maana ya saa. Sio dharura iwe ni saa 7 au ni ile saa 6 au ni, sio dharura iwe saa unayoijua wewe hizi saa. Saa yani ni muda fulani katika wakati huo, ukiupata ndani ya Ijumaa unasamehewa makosa yako au unalomba unapewa. Sasa hii imefichwa, anasema ili watu wajitahidi katika siku nzima ile siku ya Ijumaa, asiwe ni mwenye kukaa kaisubiri hiyo saa. Hilo ni jambo la kwanza lililofichwa ndani ya jambo hilo, yani ni saa iliyofichwa ndani ya siku ya Ijumaa ili watu wajitahidi fil yaumi kullihi, katika siku nzima tujitahidi siku ya leo kutaharra saata alijaba. Wa akhfa Allahu ta'ala lailata alqadri fi layali au min allayali, Mwenyezi Mungu kaificha ile usiku unaoitwa usiku wa cheo ndani ya siku zile za Ramadhani, liyujtahada fi kulli layali, ili watu wapate kujitahidi katika siku zote za Ramadhani. Ijtihada iwepo. Ingeambiwa kwamba bwana, hiyo ni mwezi 27 tu, hakuna nyingine, watu wangesubiri Ramadhani nzima hasali isipokuwa nasubiri mwezi 27, lakini haijulikani. Ulama wanasema tena inahamahama katika siku, katika makumi yale ya Ramadhani. Inawezekana kumi la mwanzo, siku ya kwanza tu ikawa Lailatul Qadr, huwezi kujua sababu Allahu akhfaha, Mwenyezi Mungu ameificha Lailatul Qadri liyujtahada fi layali kulliha. Jambo la tatu Mwenyezi Mungu kaficha, akhfa Allahu waliya min awliya illa, amemficha mtu anaitwa walii wa Mwenyezi Mungu min almuslimin, amemficha kwa sababu gani? Amemficha sema li alla yuhtaqara musliman, li alla yuhtaqara almuslimu, yani muislamu yoyote asije akadharauliwa. Sasa ole wako, unaweza ukamwona mtu ukamdharau, kumbe ni katika walii wa Mwenyezi Mungu, unamdharau. Na hao watu ni hatari, ni hatari. Maana ya walii manake ni rafiki na kipenzi cha Allah. Katika suratu Yunus Allah anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah dhalika huwa alfawzul azim. Anasema watu hao hawana hofu wala hawatohuzunika hapa duniani wala kesho akhira. Ni wale waliomcha Mwenyezi Mungu na wakamwamini wakawa wanatenda matendo mema, mawalii wa Mwenyezi Mungu. Katika hadithi mbalimbali Mtume sala salam anasema ma taqarraba abdun ila Allahi bi ahabbi shay'in wa afdal mimma iftaradahu alayhi. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudsi, hajafanya mtu jambo kubwa lile bora kama kufanya yale ya faradhi. Walam yazal abdi yataqarrab ilayya bin nawafili hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u biha wa basarahu alladhi yubsiru bihi.
Wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi. Anasema mtu huyo hufanya sunna kwa wingi, hufanya faradhi aliyofaradhishiwa, kisha hujikurubisha kwa njia mbalimbali kwa Allah. Ikifika wakati anasema huyo mimi Mwenyezi Mungu huwa ndo macho yake, ndio masikio yake, ndio miguu yake, ndio mikono yake. Fa idha saalani la utiyannahu wa idha staadha bi la uidhannahu, akiniomba kitu huyo nampa, akijikinga kitu namkinga. Ni mtu ambaye akifika daraja hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu hatari. Lau aqsama ala Allah, kama taapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bi an yataharraka aljabalu la taharrak, ili jabali liondoke, anaweza kaliamrisha toka hapo, jabali likaondoka. Mwenyezi Mungu anawapa, akiniomba kitu nampa. Tizame Yusuf ibn Tashfin, ukiingia katika historia utamkuta huyo ni mmoja katika simba. Mwenyezi Mungu amjalia umri mpaka miaka 100, na bado ndani ya miaka 100 alikuwa mujahid fi sabilillah, kutoka Tunus au Aljazair shamalu Afrika, kuvuka Gibraltar au Jabal Tariq kwenda Andalus kwa ajili ya kuisimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yusuf ibn Tashfin au Yusuf ibn Tashfin, mmoja katika Waafrika waliotoka shamali Afrika, ndani ya chombo jahazi walikuwa wanasafiria, limepigwa na mawimbi makali mpaka maji yanaingia ndani, watu wanataka kuzama. Yusuf ibn Tashfini akasimama akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, tumeshaona hasira zako, sasa tuonyeshe huruma zako. Bahari ikatulia, utadhani hakukuwa na mawimbi. Jahazi likaendelea na safari, watu wakashuka. Anasema neno moja tu, tumeshaona hasira zako, sasa tuonyeshe huruma zako. Bahari imetulia, kama unasema nayo vile. Uqba ibn Nafi' Kairawan, Morocco huko, alipokuja akasimama katika msitu akawaambia, fyekeni msitu huu tuanzishe markaz au tujenge vituo vya Waislamu. Watu walitolewa mbio na simba na nyoka katika msitu ule, wakamwambia haiwezekani, pale hapakaliki, kuna viumbe vingine. Uqba ibn Nafi' akasema sawa, wacha nakuja mwenyewe. Akaja akasimama mbele ya msitu akatoa tangazo kwamba sisi ni wanajeshi wa Muhammad ibn Abdullah. Anasema na nani? Anasema na simba na nyoka na nguruwe walio pale kwenye msitu. Anasema tumeapa kwamba mkitoka hatutokuguseni kwa jambo lolote baya, tunakuombeni mtoke. Anasema ni dakika chache tu, wakaonekana simba wanatoka wamebeba vitoto vyao midomoni, na nyoka wanatoka wamebeba watoto wao, wanauhama msitu wa Kairawan, wakajenga Waislamu. Lakini huwezi kumjua walii ni nani. Akhfa Allahu waliyahu fil mu'minin lialla yuhtaqara ayu muslim, usije ukamdharau muislamu yule, yupo miongoni mwetu, yupo wali min awliya illah. Usimchezee mtu yoyote, huwezi kujua yeye ana uhusiano gani na Mungu, alivyo yeye na Allah subhanahu wa ta'ala ni vipi, usiku anafanya nini, ibada zake ni zipi. Ogopa muislamu yoyote, tena yule unayemdharau huenda ikawa ndiye. Kwa hiyo hawa amefichwa ndani ya hawa Waislamu ili wasidharauliwe Waislamu. Ameficha Allah subhanahu wa ta'ala hasanatan min hasanati almujiba, wema katika mema. Unasikia tu unapata jema moja, lakini je, unalijua likoje, liko vipi? Kaficha Allah. Huu ni ukurasa, huwezi kujua kiasi gani, ili kila siku wewe uyatafute mema. Na jambo la mwisho la tano, kaficha sayiatan min sayiati almujiba, ovu pia kalificha. Unasikia tu una ovu, lakini unalijuaje liko vipi, uzito wake ukoje? Liyutajannaba bijamii sayiati, ili maasi yote na maovu yote mtu apate kujiepusha nayo. Hayo ni mambo matano katika matano kwa ajili ya matano. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i llaghwi wa fudulil khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyir rahma wa shafi'il umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali al-Haydar, wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma akhdhul al-kafarata wal mushrikin. Allahumma akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada, wa min al-ihanati ila al-karama, wa min adh-dhulli ila al-'izz, wa min as-sakhati ila ar-ridha, wa min an-nari ila al-jannah, wa min al-faqri ila al-ghina, wa min al-isa'ati ila al-ihsan, wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i al-khairati kulliha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum, wa la dhikrullahi ta'ala akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.